Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kwa hivyo tafadhali, ikiwa unasubiri jibu kutoka kwa Mungu, usiudhike kwa sababu Mungu hajakujibu bado. Anaweza asirauke, lakini pia hatachelewa. Sasa mwongozo wa Mungu ni mapenzi ya Mungu kwa watoto wake. Isaya 44:16 inasema, nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasioyajua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Haya nitatenda kwa ajili yao, wala sitawaacha. Mtu anahitaji kulipokea neno hilo adhuhuri ya leo. Nilisoma hilo, hilo ni andiko zuri sana, lakini ni la mtu aliye hapa leo. Mungu atakuongoza. Huenda ukajihisi kama kipofu sasa hivi, usijue uende wapi. Lakini Mungu anasema, nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua. Katika mapito wasioyajua nitawaongoza sasa hivi. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipo potoka kuwa pamenyoka. Haya nitayatenda, wala sitawaacha. Jamani, Mungu hatakuacha. Maombi yetu mengi ni yale ya kumwomba Mungu atuonyeshe kile cha kufanya katika hali mbalimbali. Yale ya kufanya kuhusu siku zijazo, kile cha kufanya juu ya makosa tuliyofanya zamani, maamuzi tunahitaji kuyafanya, jinsi ya kukabiliana na kushughulikia mahusiano magumu. Na Mungu anataka kutuongoza na kutuelekeza. Isaya 30:21 inasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Lakini tena hapa sidhani kwamba haya yanamaanisha sauti ya wazi itarudi hapa na kuongea masikioni mwako wakati wote. Lakini nadhani tukipunguza kasi, na naona kupunguza kasi ni sehemu nzuri ya kusikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sote tunaweza kusema kupunguza kasi. Tukipunguza kasi kidogo na kutenga muda kiasi, naona utapanda ngazi nyingine katika kusikia kutoka kwa Mungu. Nimeanza kutenga muda kiasi ili niweze kufanya maamuzi. Mimi ni mtu ambaye sana sana hufikiria ninaweza kuamua kufanya kitu chochote. Lakini mwili wangu unaanza kunijulisha kwamba itanibidi nianze kupunguza mtazamo huo ikiwa nataka kuishi maisha marefu. Na mtu mwingine katika huduma aliniambia maneno haya zamani na yalinisaidia. Nilikuwa naongea naye juu ya jinsi unavyoweza kujua wakati wa kusema ndio au wakati wa kusema hapana, kwa sababu hatimaye unapata fursa nyingi kuliko jinsi unavyoweza kuzimudu. Unaweza ukawa huko katika huduma ya kudumu kama mimi, lakini unakabiliana na mambo hayo hayo wakati wote. Huwezi kusema ndio kwa kila kitu ambacho mtu anataka ufanye, kwa sababu ukifanya hivyo bila shaka utasambaratika. Na kwa hiyo alisema kuwa na mazoea ya kukiwazia kwa makini kila kitu kitakachonigharimu mimi kufanya jambo hilo. Yaani, kama nitakubali mwaliko wa kuhubiri hapa na anaishi Australia, hiyo ni safari ndefu kuweza kufika hapa. Kuna kufungasha virago, kuna kuabiri ndege na kusafiri hadi hotelini, kufungua virago, kuendesha mikutano, uchovu wa safari ya ndege na kuabiri ndege tena. Kusema kweli inakusaidia sana kufanya maamuzi mazuri ikiwa utapunguza kasi kidogo na umwache Mungu, utembee na Mungu juu ya kile kitakachokugharimu kufanya kitu hicho ambacho unakaribia kukikubali. Na kwa hiyo nikagundua nimekuwa nikifanya hivi mambo kadhaa hivi majuzi ambayo yamenisaidia sana. Yaani, sijaribu kufanya maamuzi kabla sijahitaji kufanya hivyo. Mimi ni yule mtu ambaye napenda kudhibiti mambo. Sitaki kujua tu yale yatakayotokea leo, lakini kesho na wiki ijayo na wiki itakayofuata na wiki itakayofuata baada ya hiyo. Na kwa hiyo, hiyo inakushinikiza sana. Na tayari unapambana na mambo mengi tayari hapa, huhitaji kupambana na mengine zaidi ndani yako kushinda unavyohitaji. Na kwa hiyo ilinisaidia sana Kufikiria wakati mwingine, unajua si hayo ni ya siku nyingine. Sina haja ya kufikiria juu ya hayo leo. Na pia watu wanaponiuliza ikiwa nataka kufanya hiki au nataka kufanya kile. Kwa mfano, nilikuwa najaribu kuweka miadi wiki iliyopita na nikawa na mambo mawili au matatu ya kuchagua, na msaidizi wangu amenipigia simu akisubiri nimpe jibu, na nikasema, unajua nini, ninataka nifikirie zaidi juu ya hili na kisha nitakupigia simu. Ndiyo moja mambo hayo niliamua sitaki kufanya kamwe. Na kisha moja mambo hayo nikabadilisha saa tofauti na nilivyokuwa nimepanga awali. Wakati mwingine tunapata wazo hili zuri kwamba tunataka kufanya kitu fulani na ghafla tumetia saini kukubali miadi fulani, na kisha tunaishia kuwa watu wasiokuwa waadilifu kwa sababu hatufuatilii na kutenda vile tulisema tutafanya. Na kwa hiyo kusikia kutoka kwa Mungu kutahitaji, nitasema tena mara ya mwisho, kupunguza kasi na kutenga muda kidogo kutafakari mambo au kuyawazia zaidi. Je, kuna mtu anayekubaliana na hayo? Na masikio yake atasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, fuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Sasa sisi sote tungependa ruwaza ya wazi kwa maisha yetu. Tungependa kujua hatua zote. Tunafikiri hatungejua, kwa sababu ikiwa utajua kila kitu utakachokumbana nacho katika maisha, huenda ungetaka kukata tamaa sasa hivi. Lakini inavutia kwa sababu mambo yanapokuja moja baada ya lingine, tunaweza kuchukua chochote kwa msaada wa Mungu. Na kwa hiyo, hiyo ni moja ya sababu kwa nini Mungu hubana habari nyingi kutoka kwetu, kwa sababu ametuumba tuishi siku moja baada ya nyingine na tukabiliane na kitu kimoja baada ya kingine. Na kwa hiyo sharti ujifunze na Mungu kwamba hata kupatia hatua inayofuata hadi pale utakapotekeleza ile hatua ambayo amekupa sasa. Jamani, baadhi yenu huenda mnasubiri ni kitu gani mnapaswa kufanya juu ya jambo fulani, lakini umegubikwa na woga na hamfanyi chochote kwa sababu hamwezi kuona mbele ya hatua hii moja ambayo mnahisi Mungu amewapa. Lakini mnaweza kugundua kwamba mto Yordani haukugawanyika hadi pale Yoshua alipoweka unyayo wake. Na pengine maji hayatagawanyika kwa ajili yako vile vile hadi pale utakapochukua hatua na kutumbukiza mguu wako. Na mtu ananielewa? Mnajua nalenga wapi? Lakini hatupendi hilo wazo la kupata habari kutoka kwa Mungu wakati mmoja baada ya mwingine, kwa sababu hivi ndivyo Mungu ameniwezesha kueleza na watu kwa kawaida huelewa. Kana kwamba una hii huipendi tena, lakini angalau umeipata. Haufurahishwi na haya, tuseme ni kazi yako au kitu kama hicho. Unahisi hakuna maisha tena katika kazi hiyo, na unahisi kana kwamba Mungu anataka uachane nayo na ufanye kitu kingine. Lakini hutaki kufanya hivyo hadi ujue hicho kitu kingine ni nini. Na kwa hiyo unajaribu sana. Na kwa hiyo naishia kuhisi kuchanganyikiwa na kuvutwa huku na huko, kwa sababu Mungu wakati wote atakiweka hiki kitu kipya mbali nawe hadi uachilie hiki kitu na uonyeshe kwamba unamwamini. Namaanisha sina muda leo, lakini naweza kuwasimulia hadithi nyingi juu ya huduma yetu na mambo yale, mambo ya kutisha yaliyotubidi kuyafanya na jinsi Mungu alivyotuongoza hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Nitawapa mfano mmoja. Wakati tulipoanza huduma yetu, tulianzia kwenye sehemu ya chini ya nyumba yetu, na tulikuwa sijui pengine wanane wafanyakazi 10 hapo kabla hatimaye tulipotambua kwamba tunahitaji kuitoa huduma nyumbani kwetu, na kwa hiyo tukapangisha afisi yetu futi 1700 mraba, na tukahisi sasa hii nafasi yote tutaifanyia nini? Yaani kwetu ilionekana kubwa sana. Ndiyo, baada ya muda mfupi tulitumia nafasi hiyo yote, na kisha tulikuwa tumeikodishia watu ile nafasi nyingine iliyobaki. Ndipo tukajua wakati umefika wa kuweza kununua nyumba, kujenga nyumba, kununua vifaa, kitu kama hicho. Kwa hiyo tulikuwa karibu kununua kanisa ambalo lilikuwa linafungwa, na tulikuwa karibu kutia saini mkataba, na Dave akasema siku moja, akasema, unajua nini? Sina amani na hili jambo. Hicho ndicho kitu kilichokuwa pekee. Sina amani na hili jambo. Na kwa hiyo nikasema, sawa, basi tusinunue. Na kisha baadaye tukawa karibu kununua nyumba nyingine. Na hiyo nyumba ilikuwa futi ngapi? Ha? Futi 30,000. Na tukadhani, Mungu wangu, sasa tutafanyia nini nyumba ya futi 30,000 mraba? Basi tukatoa ofa yetu ya jengo hilo na mtu mwingine akafaulu kuinunua badala yetu. Kwa hiyo, njia moja ya kusikia kutoka kwa Mungu wakati mwingine ataufunga mlango tu. Unajua, na usiwe mtu yule ambaye huudhika kwa sababu hukupata ulichotaka. Ikiwa Mungu anafunga mlango fulani, afadhali umshukuru kwa kufanya hivyo, kwa sababu hiyo inamaanisha ulikuwa unafanya kitu ambacho hakingefaulu kamwe. Mungu anaweza kufungua milango, lakini vile vile anaweza kuifunga. Na kwa hiyo huo mlango ulifungwa, ndio hatukujua tutafanya nini. Yaani tulikuwa tunatafuta mahali penye nafasi sana. Yaani wakati huo tulikuwa kwenye televisheni na tulikuwa tunawaajiri watu wengi. Huduma yetu ilikuwa inaongezeka mara tatu, na tulikuwa na madawati ndani ya ukumbi tuliyaweka kila mahali tuliweza kuyaweka. Na jinsi tulivyoendesha gari kwenda afisini ndivyo tulivyofanya kila siku. Na kwa sababu fulani hatukuwa tumeona kibao. Nilikuwa nimekiona lakini sikuwahi kuwa makini kukisoma. Kulikuwa na kibao kidogo pale kando ya barabara. Tulikuwa tukikipita kwa gari na kiliandikwa mshale unaoota juu, ekari 55 zinauzwa. Basi siku moja nikamwambia Dave, nashangaa kile ni nini? Unajua, inashangaza jinsi Mungu anavyoweza kukufunga macho usione kitu fulani ikiwa wakati ufaao haujafika. Na anaweza kufungua macho yako uone kitu fulani ikiwa wakati ufaao umefika. Na kwa hiyo tulikwea kwenda kuziangalia zile ekari 55 na lo, hapa pangekuwa pazuri sana, lakini hatukujua ekari hizi zingegharimu pesa ngapi, na tulikuwa na kiasi fulani cha pesa tulichokiweka akiba kwa ajili ya jambo hili. Na kwa hiyo tukamtafuta yule dada aliyemiliki shamba hilo, na kulikuwa na mtu mwingine aliyempa ofa ya zile zile pesa tulizohisi tungempa miaka kadhaa ya nyuma kabla hapo, na hakuwauzia. Lakini Mungu alitupa kibali kwake na akatuzia kwa kiasi kile kile cha pesa. Na hapo ndipo kanisa letu lilipo leo. Na ni futi elfu ngapi mraba? Ni futi 1150 mraba katika jengo la afisi na futi 68,000 mraba katika sehemu ya usambazaji bidhaa. Kwa hiyo zile futi 30,000 hazingetutosha kwa muda mrefu. Unaona, Mungu aliufunga huo mlango kwa sababu alijua zaidi ya tulivyojua juu ya yale yaliyokuwa yatatokea siku zijazo. Kama tungenunua lile kanisa au lile jengo, tungekuwa tumejitia shidani. Yaani Mungu alituficha tusione shamba hilo hata ingawa tulikuwa tukipita hapo kila siku. Hatukuliona. Alituficha hadi wakati ufaao ulipofika wa sisi kuweza kuliona. Kwa hiyo tafadhali, ikiwa unasubiri jibu kutoka kwa Mungu, usiudhike kwa sababu Mungu hajakujibu bado. Anaweza asirauke, lakini pia hatachelewa. Jamani, wakati ufaao unapofika, na kila wakati ibilisi anapojaribu kukuvunja moyo, fungua kinywa chako na useme, Mungu ataongea nami wakati ufaao. Hata niondokea na kuniacha. Mungu atanionyesha kile cha kufanya wakati nahitaji kukifanya. Na unajua, huwa nahisi vibaya wakati mwingine kwa vijana wanaotoka shule ya upili au wanaomaliza chuo, kwa sababu kila mtu anataka kuwauliza swali hili: sasa utafanya nini na maisha yako? Yaani jamani, wengine wenu, baadhi yenu na miaka 50 na bado hamjui mnafanya nini katika maisha yenu. Unajua, bado unajaribu kuyaelewa. Na tunawasumbua hawa vijana wa miaka 18 na wa miaka 21, 22. Unajua, utafanya kazi gani maishani? Wewe hudhani unawaudhi kwa kujaribu kuwafanya wajibu swali hilo? Yaani, nadhani ni sawa kuliuliza, lakini wakisema sijui bado, usiwasumbue juu ya jambo hilo. Unajua, nani anajali? Huenda unatumia miaka yako 10 ya kwanza kufanya mambo yasiyohusiana na kile ambacho hatimaye utakifanya, lakini utapata uzoefu kila sehemu ulio Uzoefu ambao utatumika katika maisha yako wakati fulani maishani. Sisi sote tuna haraka sana ya kujua kila kitu, na hatuhitaji kujua kila kitu wakati wote. Sawa sawa. Njia ya kawaida zaidi ambayo Mungu hutumia kunena nasi ni kupitia neno lake. Na nitawaambia sasa hivi, ikiwa mnataka kujifunza jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu kwa usahihi, lazima ulijue neno la Mungu. Ikiwa hutakuwa mwanafunzi wa neno la Mungu, utadanganywa na utajitia shidani mwenyewe. Neno la Mungu litainuka ndani yako utakapokuwa karibu kufanya makosa, unapokuwa tayari kufuata njia isiyofaa, unapokuwa tayari kutenda jambo lisilofaa, unapomtendea mtu mambo ambayo hayampendezi Mungu, neno la Mungu litainuka kwako. Kwa lazima ujitume kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Ningependa kumuona kila mtu akitumia muda wa kusoma neno kila siku, hata kama si muda mrefu mrefu sana. Tumia muda wa kusoma neno la Mungu kila siku, na utashangaa muda ule utakaotumia kusikiliza neno. Ikiwa kweli umefikiria juu ya, hata ukiwa una CD yako unayoweza kuicheza au kitu kama hicho, na huna nafasi ya kuweza kusikiliza kila neno kwa makini, hakikisha neno linaendelea, na ikiwa inakubidi kusikiliza CD hiyo mara 4 au 5 kabla hujalipata lote, ni vyema kufanya hivyo kuliko kupoteza fursa ya akili kupokea kitu ambapo unajua kujikalia tu na kuanza kufikiria juu ya kitu ambacho hakitazaa matunda yote mazuri kwa ajili yako. Lipende neno la Mungu. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, silaha za nyama na damu. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, kuna sauti nyingi ulimwenguni leo za kiasili na zisizo za kiasili ambazo zitajaribu kunena nasi. Lakini ikiwa tunaujua ukweli wa neno la Mungu, tutazitambua zile zilizo sahihi kulingana na neno la Mungu na zile ambazo ni makosa kulingana na neno la Mungu. Yesu alisema, ninyi mkikaa katika neno langu tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sasa, naamini kwamba moja ya njia tunazoweza kusikia kutoka kwa Mungu, na ninajua huu ni ukweli kwangu na kwa Dave, ni kupitia hekima tu na kali. Mimi na Dave, na hatusemi hivi kwa majigambo, ni ukweli mtupu, ni kwamba tuna busara sana. Na unajua busara inaweza kuwa ya thamani kwako kuliko elimu nyingi wakati mwingine. Na unajua kuna mambo mengi ambayo hatuna haja ya kuyasikia kutoka kwa Mungu. Ni kutumia akili tu, usitumie pesa zaidi ya zile unazopata. Usiende kununua gari jipya wakati kusema kweli hutaweza kulilipia, na gari hilo litakuletea matatizo mengi tu. Ndiyo, unajua, kwanza kabisa Mungu hakushinikizi ufanye maamuzi. Amen. Mtu anapoanza kukushinikiza ufanye uamuzi fulani, huenda ukasema hata sasa, huyu si Mungu. Tafadhali tumia muda zaidi wa kufikiria. Unajua, ikiwa utaenda kununua kitu, hususan kitu cha bei ghali, kiwazie kwa makini. Ondokea kikasha cha vito. Ondokea duka la maonyesho ling'alo ambapo magari yamepigwa msasa vizuri na unajua inaonekana kuwa kitu kizuri zaidi ulichowahi kukiona. Kumbuka litakavyoonekana baada ya kujazwa karatasi za McDonald na vikombe vya Starbucks na matope na mikwaruzo michache milangoni kutokana na watu kufunga milango ya magari yao kwa nguvu. Na kisha ujiulize, ikiwa hivyo nitakuwa tayari kulipa $700 kwa mwezi kwa muda wa miaka 7, ndipo liwe langu. Amen. Jamani, mambo ya kutumia akili tu hapa. Njia nyingine ambayo Mungu anaweza kunena nasi kwa uwazi kabisa ni kupitia makosa yetu yaliyopita. Kwa hiyo hebu niwaambie kitu, wewe umefanya makosa katika maisha yako, lakini jifanyie jambo zuri na upate faida kutokana na hayo, badala ya kukaa tu na kuhisi hatia kwamba huku Mithali 3:11. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, jifunze kutokana na makosa yako na majaribu yanayotokana na kurekebishwa kupitia nidhamu. Si hiyo ni vizuri? Jifunze kutokana na makosa yako. Jambo moja ni hakika juu ya kufanya makosa. Ikiwa hutajifunza chochote kingine, jifunze kutorudia makosa hayo tena. Ndiposa wakati mwingine ni jambo la busara ikiwa hujui kile unachopaswa kufanya na maisha yako au kitu kama hicho, ujaribu mambo machache, kwa sababu ikiwa kitu kimoja hakifaulu, angalau utajua kwamba si hicho. Lakini unajua kile tunachopaswa kufanya? Tunapaswa kushinda hii hofu isiyokuwa ya kawaida ya kukosea. Hatuwezi kuvumilia kuona kwamba huenda tumekosea au kwamba huenda itatubidi tumwambie mtu kwamba tumekosea. Unajua, tunaenda na kuambia watu, oh, Mungu alisema hivi na Mungu alisema kile. Na kisha ikiwa wazi kwamba Mungu hakusema hivyo kwa sababu hakifaulu, basi tunafanya makosa mengine kwa kujaribu kukifunika kwa kijisababu kingine. Sijui kwa nini hatuwezi kuwarudia watu na kuwaambia, unajua nini, nilidhani ni Mungu, kumbe siye. Kila mtu hupitia hayo, na tungekuwa vizuri zaidi ikiwa tungeambiana ukweli juu ya mambo kama hayo. Tunajifunza sana kutokana na uzoefu wetu. Mungu hunena nasi kupitia mawazo yetu wenyewe. Na ninapenda hii. Sasa hiyo haimaanishi kila wazo ulilo nalo ni Mungu. Lakini ni kama moja mawazo hayo yenye upako ni kitu nacho kinaingiliana tu. Unahisi vizuri juu yako, unahisi ni sahihi. Mithali 16:3 inasema, mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi na umwachie yeye kabisa. Atayafanya mawazo yako yalingane na mapenzi yake, na mawazo yako yatakuwa kweli. Sio ni vizuri? Kwa hiyo wakati mwingine unaona, natumai unaona kwamba mengi ya mambo haya ni si kama mambo yasiyokuwa ya kihalisia au ya kiroho. Huyu alikuwa Mungu. Wakati mwingine Mungu ataongea nawe kupitia sauti unayoijua. Mungu alipokuwa akimuita Samueli, Samueli aliendelea kudhani Eli ndiye aliyekuwa akimuita, kwa sababu hiyo ndiyo sauti aliyoizoea kuisikia kutoka kwa Mungu kupitia kwake. Na kwa hiyo nimewahi kuwasikia watu wakiniambia, nilikuwa karibu kufanya hiki na kile, na nikasikia sauti yako akilini mwangu ikiniambia. Unaona, unapomsikiliza mtu sana, unamsikiliza mchungaji wako sana, njia mojawapo ambayo Mungu hutuongoza ni kwamba anaweza kukukumbusha kitu akilini mwako ambacho alikwambia wakati mmoja, au kitu ambacho kinakukumbusha kitu hicho, na ndicho kitu ambacho kitakuzuia usiingie shidani. Kwa hiyo usishangae ikiwa unahisi kwamba Mungu ananena nawe kupitia sauti unayoijua na ulioizoea. Sasa Mungu pia anaweza kuongea nasi kupitia matamanio yetu. Si kila matamanio tuliyo nayo ni matamanio ya Mungu. Ikiwa unatamani ice cream kila usiku, basi hicho yamkini si kitu cha Mungu. Ikiwa unamtamani mke au mume wa mtu mwingine, basi yamkini hicho si kitu cha Mungu. Amen. Ikiwa una shauku ya kutotimiza unachoahidi, basi bila shaka hicho si kitu cha Mungu. Lakini nimegundua kwamba wakati mwingine nikiendelea kutaka kufanya kitu, na si kitu ambacho ni dhambi, ninaendelea kuendelea kutaka kukifanya. Niligundua mara nyingi kwamba hivyo ndivyo Mungu huniongoza. Ananihimiza ndani yangu kutaka kufanya kitu, na kuna andiko linalounga mkono jambo hilo. Marko 11:24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Zaburi 37:4, nawe ujifurahishe katika Bwana, naye atakutimizia haja za moyo wako. Na pia napenda andiko hili, Wafilipi 2:13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo Mungu hutufanya tutamani kile kitu anachotutaka tufanye.
Ninaweza kuambia waziwazi, kuanzia siku ile Mungu aliponiita kufundisha, nimekuwa na shauku kubwa ya kufanya hivyo. Na hiyo ni njia moja ninayojua kwa hakika kwamba ni Mungu, kwa sababu siwezi kuacha kufundisha. Watu huniambia mara kwa mara, inapata miaka 10 sasa, je, umewahi kupanga kustaafu? Na nikawa, hapana, si nitafanya nini nikistaafu? Sijui nitafanya nini nikiacha kufundisha. Namaanisha, unapopata wito kutoka kwa Mungu ni tofauti na kutoka na kwenda kutafuta kazi ya kuajiriwa. Si kitu ambacho inabidi nifanye mabadiliko kadri muda unavyosonga. Siwezi kufanya kazi nyingi kama nilivyofanya wakati mmoja, lakini sina shauku ya kufanya chochote isipokuwa kumpa Mungu kile kilichosalia maishani mwangu. Unajua, ninaamini kusikia kutoka kwa Mungu ni jambo rahisi kuliko tunavyofikiria. Wakati mwingine ikiwa unaamini kweli kwamba unasikia kutoka kwa Mungu, basi njia itakayokuwezesha kujua ni kutoka nje. Wakati wote naita hali hii kutoka nje na kutafuta kujua. Nakumbuka mtu mkubwa wa Mungu, mtu mmoja alimuuliza jinsi alivyofanya kusikia kutoka kwa Mungu na akasema kwa kufanya makosa mengi. Na hiyo ni kweli, wakati mwingine hutawahi kufanya chochote ikiwa unaogopa kufanya makosa.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.